إلهي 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 وخلاقي.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'alana min ahli sunnah wassalatu wassalamu ala man ursila ikmalan lilminna wa ala alihi wa ashabihi alladhina hubbuhum wattiba'uhum lana junnah. Wasikilizaji wetu wapenzi, tukiwa katika kikao cha majibu ya masuala yenu yaliyotufikia kupitia kwa namba ya kijana wangu, na mbele yenu ndiyo haya masuala ambayo nimejaribu kuyatafutia majibu yake, na najibu kupitia kwa jawabu zilizotolewa na wanavyoni wakubwa, kwa sababu masuala yanafanana katika ulimwengu. Uulizalo ndilo lililoulizwa sana, huja hivyo. Sasa utafuta jawabu muafaka ya kuwafikiana na suala letu lako, na Mwenyezi Mungu atupe taufiki. Na zidi kuwahimiza wasikilizaji wetu wengi wanaofuatilia vipindi vyetu hivi, na waomba mushkili uliza inshallah. Masala kila yakiwa mengi ndiyo huzidi kukundua taaluma na elimu kwa wengi ambao hawana ujuzi na mengi kuhusiana na dini yao, ibada zao na mengineo. Ninaanza suala la kwanza refu ambalo liko katika simu yangu hii, kisha nirukie kwa hizi karatasi ambazo ziko mbele yenu. Yote ni masuala niliyoyatoa katika simu hii. Mwenzetu wauliza, assalamu alaikum, afwan, swali ni mwanamke kaolewa, alafu baada ya muda karudi nyumbani kwao alikozaliwa. Fikra zilimjia asirudi tena kwa mume wake, akakaa nyumbani hadi akaolewa na mume mwingine ikiwa hajaachwa. Baada ya miezi kadhaa, yule mume wa kwanza ameamua kuja kumpa talaka. Alivyompa tu hakusubiri kukaa eda, kaolewa tena. Akakaa hata miezi mitatu hakufika. Mwanamke akaomba mumewe ruhusa ya kuenda kwao kujingojesha, cause alidai yeye ni mgonjwa. Mume kamkubalia. Baada ya kukaa sana kwao, yule mume akampigia simu, vipi, mbona hurudi? Mwanamke akamwambia, nimetosheka na wewe, naomba unipe talaka. Yule mume amekataa, na saa hii huyu mwanamke amepata mume mwingine, wanataka kufunga ndoa. Je, sheria ya Uislamu ina hukumu vipi? Ni suala zuri zito, tatizo la sikitiko, kuwasikitikia mama zetu waingiapo kwenye ibada hii, kwa sababu aida ni katika ibada, hufeli sana. Kitu cha kwanza, mume wa kwanza aliyemuoa hakutoa talaka kulingamana na nilivyolifahamu hili swala. Kwa hivyo akaolewa na mume mwingine juu ya ndoa. Kwa hivyo hili la kurudi kwao alipozaliwa, fikra zikamjia asirudi tena kwa mume wake, akakaa nyumbani hadi hajaachwa. Kwa hivyo alikaa nyumbani bila hajapewa talaka na ule mume wa kwanza aliyomwacha, ambao ni ndoa juu ya ndoa isiyopicha kwa kauli yenye nguvu ya wanavyuoni wa fiqh. Kwa hivyo ina maana alikuwa akizini, kwa sababu haikupita ile ndoa na bado hajaachwa, akaolewa na mwingine. Haya, hiyo halikupita. Sasa kisha akaolewa tena.
Na baada ya kuolewa mchinjo ukawa ni huo huo. Alipoenda kwao akaamua kutokurudi tena, na hajaachwa. Sasa hajaachwa. Baada ya kuwa hajaachwa, kama tulivyojibu kwenye mkondo wa kwanza, hajaachwa, akiolewa ndoa haipiti juu ya ndoa. Sasa kulingamana na kwenda kwao na mumewe kankubali kukaa kwao, yule mume akampigia simu, vipi, mbona hurudi? Mwanamke akamwambia nimetosheka na wewe, naomba unipe talaka. Yule mume amekaa, na saa hii huyu mwanamke amepata mume mwingine, watakafunga ndoa. Je, sheria yasemaje? Sheria yasema kufunga ndoa mpaka awe ameachwa, hana mume. Uko na mumewe, itafungika vipi ndoa kama hii? Mume hutoa talaka, mwanamke akakaa eda. Likimalizika eda, basi ndipo anapojuziwa yeye kukubali kuolewa na mume mwingine. Haya yote yaliyofanyika ni kinyume na mpango wa sharia, ambako hukosea sana mama zetu kupitia swala hili. Walilmu inda Allahi tabaraka wa taala. Hili ndilo ambalo nilikuwa sijalitoa katika simu, nimelitanguliza mwanzo. Suala lingine ni hili: ni nini maana ya sadaqatun jaria? Umeona kwamba kwa masala ya rudiana rudiana, maana sadaqatun jaria ni sadaka ya kudumu ya kuendelea, kwa maana ukiifanya basi yule aliyeenda mbele za haki thawabu huwa zikimfikia kama jinsi ambavyo wewe hunyimiki kwa kulitenda lile ambalo alilianzisha mzazi wako. Na ni kisima kutimba maji, kila yakitumika thawabu azipata wewe na mzazi wako azipata. Ni mjengo la madrasa, ni msikiti, ni mengineyo ambayo kila likitendwa wewe huwa wanali ujira kupitia kwa Mola wako mlezi, na ujira hanyimwi kwa mzazi wako aliyelianzisha hilo, kwa sababu ndiye aliyekuzaa. Na hapa ni hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha mata ibnu adama inqataa amaluhu illa min thalathin, mwanadamu afapo hukatika amali yake isipokuwa kwa mambo matatu: sadaqatin jaria, sadaka yenye kudumu kuendelea thawabu zake, au ilmin yuntafau bihi, ama elimu ambao hunufaika, huleta manufaa kwa kunufaisha kwa hiyo elimu, au waladin salihin yad'u lahu, ama mtoto mwema mwenye kumwombea. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Mwenzetu mwingine auliza, naomba ufafanuzi wa aya ya 45 katika Suratu Al-Anbiya. Ufafanuzi ni uliofanywa na wafasiri wa Qurani tukufu, na nimeangalia moja kati ya tafsiri tegemewa ulimwenguni, yasema aya ya 45 yenyewe yasema hivi: qul innama undhirukum bilwahyi. Maana yake kwa Kiswahili, mbali ya ufafanuzi ya ulama, ni kwa kuwasema ewe Mtume Muhammad, hakika si jambo lingine, mimi nawaonya nyinyi kwa wahi. Ay innama ana muballighun anillah, si jambo lingine, mimi ni mfikishaji wa kutoka kwa Mungu, kwa yale yatokao kwa Mungu kuwafikishia nyinyi. Ma undhirukum bi, kwa yale ninayowaonya nayo, min aladhabi wannikali, kutokamana na adhabu na mateso. Laisa dhalika illa ma auhahu Allahu ilayya, halikuwa hilo isipokuwa ni yale ambayo Allah tabaraka wa taala ananifunulia mimi, ananiteremshia mimi wahi. Si mpango naupanga kwa kitwa changu kawaelezea nyinyi, ni wahi utokao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walakin la yujdi hadha, Lakini halitoshelezi hili. Amman a'ma Allahu basiratahu, kwa yule ambaye Mungu amempofoa macho yake, alopofolewa macho na Mungu, wa khatama ala sam'ihi wa qalbi, na akapiga muhuri kuufunga masikizi yake na moyo wake, basi huyu hanufaiki kwa onyo lolote atakaloonywa kwa alilokuja nalo mtume kwake kupitia kwa Mola wake mlezi. Walihadha qala, ndipo Mwenyezi Mungu akaifunga aya hii kwa kusema wala yasma'u summu dua, hasikii kiziwi, alaysa kadhalik, hasikii kiziwi ulinganizi wowote wanaolinganiwa, wala hasikii kiziwi dua yoyote, mfano wa kiziwi nkana mfano wa maiti alokufa, ukimwombea hana anachokisikia. Idha ma yundharun, tu anapoonywa hasikii kwa ila hiyo. Hii ni aya ya 45 katika Suratul Anbiya, na ufafanuzi ni huo uliofafanuliwa na wafasiri niliowategemea. Naam. Suala lingine linasema, suali langu nauliza, ni sababu gani ambazo zinapelekea Muislamu asimsalimie Muislamu mwenzake isiyokuwa kuchecha? Kwanza, hata hilo la kuchecha haliwi pia mpingamizi ya walochecha kutosalimiana. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi sahihi asemaje? Haifai Muislamu kungura mwenzake zaidi ya siku tatu, kugurana kwa kuchecha. Na mbora wao ni wale wawili walochecha, walogurana, walotengana, awe ndiye atakaye wa mwanzo kuanzisha salamu kumsalimia mwenzake. Kwa hivyo hata la kuchecha si mbingamizi ya kutotelea na salamu. Kisha pia i'lam, jua ndugu yangu uliuliza swala lako zuri, anna radda salami wajibun bil ijma', kuregesha salamu ni wajibu kwa ijma'i ya wanavyoni. Wa ilqauhu sunnatun inda jumhuri ahli alilm, na kuitoa ile salamu ni suna kwa jamhuri ya wenye elimu. Wa amma tarkuka liilqai salam, ama kuata kwako kumtolea salamu mwenzako, fahuwa tarkun lisunnati fadilatin fiha khairun kathir, ni kuacha suna ilo bora yenye kheri nyingi sana. Mtolee salamu akujibu asikujibu. Kwa hivyo kuchecha pia si pingamizi akutotolea na salamu. Salamu kutoleana ni ukuruba wa kukurubiana na ni mapenzi, watu hupendana, na moja kati akujenga mapenzi mtu kwa mtu, Muislamu kwa Muislamu, ni kuzidisha kusalimiana, na asalimiwae aregeshe salamu. Ndivyo ninavyojua kupitia kwa walivyojibu ulama wetu, walilmu inda Allahi tabaraka wa taala. Suala lingine la mwenzetu asema, nafaa kuitikia salamu ikiwa nina swali? Walivyojibisha ulama wetu ni kuwa fa innal musalli, hakika mwenye kuswali, idha sallama alayhi ahadun athnaa salatihi, atakapomsalimia yeye yoyote kati ya swala yake, uko katikati ya swala, mara mmoja akamtolea salamu, fa innahu yajuzu lahu raddu bil isharati, yajuzu, yafaa kwake kuregesha salamu kwa mashirio, au yaruddu salam ba'da alfaraghi min alsalati ala wajhi alistihbab, ama ataregeshe ile salamu baada ya kumalizika kwake swala kwa ndia ya kupendekezwa hilo, kwa sababu lilithubutu. Jaa fi raudhi almurabba, yamekuja masala haya katika hiki kitabu Arraudhu almurabba. Wala ba'sa bisalami ala almusalli, hapana ubaya kumsalimia mwenye kuswali, mtu yuwaswali ukamsalimia, lakini mwenye kusalimiwa, wayarudduhu bilisharati, ataregesha salamu kwa kushiria, asiregeshe salamu kwa kunena.
Wa alaikum salam. Fa inna raddahu bilkalami batalat, kuregesha kwake salamu kwa maneno, assalamu alaikum, ukajibu nayo katika swala wa alaikum salam, batalat, swala hubatilika. Ama kumregesha salamu, wayarudduhu ba'daha, atairegesha ile salamu baada ya kumaliza kuswali, istihbaban, kwa kupendekezwa hilo, liraddihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kule kuregesha kwake salamu mtume mwenyewe salawatu rabbi wasalamuhu alayhi, ala ibni Mas'ud, kumjibisha salamu Ibnu Mas'ud baada salam, baada ya kutoa salamu. Walilmu inda Allahi tabaraka wa taala. Suala lingine auliza, suala yangu ya pili, tulivyofahamu sisi siku ya Ijumaa unaposikiliza khutba ni wajibu kuwa na utulivu na kumsikia khatibu, hilo halina shaka, lakini twasikia hata kutikia amin anapoomba khatibu haifai. Hili ni sahihi? Mwenyezi Mungu akubariki na awabariki wote waliotanguliza masuala yao. Jawabu ya suala hilo ni kuwa lile linalojulikana anna salama hala khutbati ljumuati haramun, linavyojulikana kutoa salamu hali ya kuwa khatibu ana khutubu siku ya Ijumaa ni haramu. La yajuzu lilinsani idha dakhala, haijuzu, haifai kwa mtu anapoingia msikitini, walimamu yakhtubu ljumua, na imamu wa khutubu khutba siku ya Ijumaa, an yusallima, atoe salamu. Waraddu alaihi haramun, pia kuregesha salamu ni haramu aidhan, hivyo hivyo. Kwa nini? Liannahu kalamun, kwa sababu hayo ni maneno. Wakad thabata ani nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala, na imethubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa amesema, idha qulta lisahibika, ukisema kumwambia ndugu yako, ansit, nyamaza, yauma aljum'ati, siku ya Ijumaa, walimamu yakhtubu, na imamu anakhutubu, faqad laghauta, hakika umefanya upuzi, na mwenye kufanya upuzi huwa hana Ijumaa. Pamoja na yote hayo, maa annaka nahin an munkarin, pamoja na kuwa wewe wakataza munkar. Mtu anazungumza kumwambia nyamaza, kuzungumza ni munkar, na wewe ukataza munkar. Wa maa dhalika yalghu, pamoja na hivyo amehukumiwa kuwa amefanya upuzi. Hilo ni kwa upande wa masala ya salamu na kuitikia salamu. Fa amma salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, au wa amma salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, ama kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam inda dhikrihi fi lkhutbati, wakati wa kutajwa Mtume katika khutba, fala basa bidhalika, hapana ubaya kumswalia Mtume, lakini bisharti alla yajhara bihi, kwa sharti ya yule mwenye kumswalia Mtume asijihirishe, asimswalie Mtume kwa sauti. Si hilo tu, ulama wetu wasema wakadhalika taaminu, hivyo hivyo kusema amin ala duai lkhatibi la ba'sa bihi, kwenye kuomba khatibu, khatibu akiomba kwenye khutba ya pili, hapana ubaya kuitikia amin biduni raf'i sauti, bila ya kuinua sauti. Lianna ta'mina duaun, kwa sababu kusema amin ni dua, na yeye uko kwenye kuomba, hako kwenye kuhutubu. Haya ni masala tuyajue kinamna hiyo, isipokuwa tu tumswalie Mtume kwa siri, si kwa kujihirisha, tuitikie amin vile vile kwa sauti ya chini bila kuinua sauti.
Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Sasa haya ndiyo masuala tuliyoyachanguliza. Suala lingine lasema ni nini hukmu ya kumpeleka maiti kaburini akiwa amebebwa na gari? Ulama wetu wasema al-afdalu an yakuna mahmulan ala al-aktaf, ubora maiti ni awe amebebwa juu ya mabega, ili lijulikane hilo kwamba hili lililobebwa ni jeneza, wenye kuliona wapate kumwombea Mungu na watu wapate mazingatio kwa lile jeneza kubebwa ikiwa alobebwa ni maiti. Lakini ulama wetu wa kifiqhi wasema idha wujida udhrun, kupachikanapo udhuru, kabudi lmaqbarati au harrin shadidin, kama makaburi yakiwa mbali, yale maziara kwa lugha nyingine yakiwa ya mbali, ama kukawa na joto kali sana, fala basa bihamliha fi sayara, hapana ubaya kulibeba jeneza kwa gari. Fuqaha wasema wala basa bihamli ljinazati ala dabbati, hapana ubaya kulibeba jeneza juu ya mnyama, in lam yajid man yahmiluha, akikosekana mwenye kulibeba lile jeneza. Wajaa fi matalibi ulinnuha, yamekuja masala haya kwenye kitabu hiki Matalibu Ulinnuha, volumu ya kwanza safha 895. Asemaje ibara kwa kumnukuu? Wala ba'sa bihamlihi ala dabbatin, hapana ubaya kumbeba maiti kwenye jeneza, ligharadhin sahihin ala, wala ba'sa bihamlihi ala dabba, hapana ubaya kumbeba maiti kwenye mnyama, juu ya mnyama, ligharadhin sahihin, kwa lengo lililo sahihi, kama kabudi kabrihi, kama kuwa mbali kaburi lake, wasamni juthatihi, na unono wa mwili wake, ni mtu nene, basi hapana ubaya kumbeba kwa kipando chochote. Asheikh Faqihu Dunya Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala asema al-afdalu hamluha ala al-aktafi, ubora ni kulibeba jeneza juu ya mabega. Lima fi dhalika min almubasharati bihamli aljinaza, kwa yanayopatikana katika hayo kubebwa moja kwa moja kwa lile jeneza, laonekana limebebwa jeneza juu ya mabega, si juu ya vipando, ndilo la asili. Waliannahu, na kwa kuwa Ibn Uthaymin asema idha marrat aljinazatu binnas, linapopita jeneza kwa watu, fil aswaqi, katika masoko, arafu annaha jinazatun, watajua kwamba kuwa lile ni jeneza, wadaau laha, na watalifanyia maombi kwa kumwombea Mungu aliyoko kwenye jeneza. Aendelea kusema faqihu dunya, waliannahu abadu anil faqri, na kwa kuwa hilo la kubeba jeneza juu ya mabega niliko mbali sana na fahari, wal ubhati, na kule kujiona kwa kumuonyesha huwalokufa kwamba kuwa ni mtu gani. Illa an yakuna hunaka haja, Uthaymin asema isipokuwa kupatikane udhuru au dharura, ama kupatikane dharura, fala ba'sa an tuhmala ala sayara, kutakuwa hakuna ubaya kubebwa juu ya gari. Mithlu an takuna awqatul amtar, mfano kuwe ni wakati wa mivua nyingi, au harrun shadidun, ama joto kali, au bardun shadidun, ama bardi kali, au qillatul mushayiina, ama wachache wa wenye kulibeba kulishindikiza lile jeneza. Ameyasema haya kwenye mujallad wa 17 safha 166 katika Majmu'ul Fatawa yake. Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala Asema aidan, hamlu ljinazati ala sayara, kulibeba jeneza juu ya gari, khataun, ni makosa, illa lihajatin, isipokuwa kwa haja, kaqillati lmushayiina, kama wachache wa wenye kulishindikiza lile jeneza, au bardin shadidin, ama baridi kali, au harrin shadidin, ama joto kali, au matarin, ama mvua. Wa illa, kama hayakupatikana hayo, fahamluha ala alaktaf, ni kubebwa kwake jeneza juu ya mabega. Hadha huwa sunnatu, hili la kubebwa jeneza juu ya mabega ndilo sunna, ndilo la sunna. Liyantafia almushayiuna, ili wenye kulishindikiza lile jeneza wanufaike. Waliyakuna dhalika ibratun liman marru bihi, na hilo liwe mazingatio kwa wale ambao watapitiwa na hilo jeneza. Lakin idha sara hunaka haja, lakini kukipatikana haja, la basa, hapana ubaya kubebwa jeneza kwa vipando. Yaqulu lulama, tunafanya ufafanuzi zaidi kwa haya. Ulama wasema yajuzu hamlu ljinazati ala sayarati lidharura, yafaa kulibeba jeneza kwa gari kwa dharura, kabudi lmasjidi, kama msikiti ukiwa mbali, au lmaqbarati, ama makaburi mazishi yakiwa mbali. Lakin tuqafu sayara, sikia fuqaha anasema, hata likibebwa jeneza kwa kipando, kwa gari mfano, lakini tuqafu sayaratu qabla almaqbara, husimamishwa lile gari kabla ya kufika makaburini. Kwa nini? Liyahmila nnasu ljinazata, ili watu walibebe lile jeneza, masafata tahaquqi biha sunna, kwa masafa ya kuhakikisha kwa hilo jeneza kubebwa kwake kisunna, yani pale karibu na makaburi, basi libebwe juu ya mabega. Wayattaidha biha nnas, na watu wapate kuaidhika nalo. Wakad jaala alulama, na ulama wameweka adaba tashyi'i waddafni, adabu ya kulishindikiza lile jeneza na kuzika. Wasemaje wanazuoni? An yahmiluha ala aktafihim, walibebe juu ya mabega yao. La ala alhayawani, wasilibebe juu ya mnyama, au sayarati, ama juu ya gari, illa liudhrin kabudi lmasafati, isipokuwa kwa udhuru, kwa umbali wa masafa. Takallama alulamau ala hamli ljinaza, wamezungumza wanavyoni juu ya kulibeba jeneza. Madha qalu? Faqalu, wakasema innal asla, hakika la asili, annahum yahmilunaha ala alaktafi, ni kuwa watu walibebe jeneza juu ya mabega. Qala al-Albani rahimahullah, al-Imamu al-Albani asema, Mungu amrahamu, wa amma hamlu ljinazati ala urbatin, ama kulibeba jeneza juu ya mkokoteni, au sayarati, ama juu ya gari, mukhassasatun liljanaiz, lililohusishwa kwa kubeba jeneza, wa tashyi'i lmushayiina, wa tashyi'u lmushayiina, na kulishindikiza wenye kulishindikiza lile jeneza, wa hum fi sayarati, na wenye kushindikiza wakawa wako juu ya magari. Fahadhihi suratu la tushrau lbatta. Al-Albani yasema pikcha hii haikuwekewa sheria kabisa. Wadhalika liumurin, tena kwa mambo mengi. Sikiliza ufafanuzi ndugu zanguni katika imani, sikiliza ufafanuzi tena kwa mambo mengi. Alawalu, la kwanza, annaha min adati lkuffar, ni kwa kuwa kubeba jeneza kwa vipando ni katika ada na desturi ya makafiri. Waqad taqarrara fi sharia, na hakika limekubalika na kukaririwa kisheria, annahu, ya kuwa la yajuzu taqliduhum fiha, haifai kuwafuata makufari kwenye hilo.
Wa fi dhalika ahadithun kathira, na kwenye hilo pana hadithi nyingi sana. Jiddan kuntu stawabtuha, nilikuwa nimezileta. Wa akhrajtuha fi kitabi hijabi lmarati lmuslima, na nikazitoa katika kitabu hiki maruf, kitabun qayimu, kinachojulikana kama Hijabu lmarati lmuslima fi lkitabi wassunna. Baadhuha, baadhi ya hizo hadithi, fi lamri walhadhi ala mukhalafatihim, iko katika kuhimiza kuwakhalifu wao makufar, fi ibadatihim, katika ibada zao, wa azyaihim, na mapambo yao, wa adatihim, na desturi zao, wa ba'dhuha, na baadhi ya ahadithi, min fi'lihi sallallahu alayhi wasallam, zatokamana na kitendo chake Mtume sallallahu alayhi wasallam, fi mukhalafatihim fi dhalika, katika kuwakhalifu makufari katika hilo. Faman shaa al-ittila alaiha, mwenye kutaka ufafanuzi zaidi na kuona hizi hadithi na kukiona hicho kitabu, falyarji ilaihi, arudi kwenye kitabu. Hili ni la kwanza. Al-Albani rahimahullah wasema, wathani, na la pili, annaha, ni kuwa hilo la kutukua jeneza kwa vipando, bid'atun fi ibada, ni uzushi huo katika ibada, maa muaradhatiha lisunnati alamaliya, pamoja na kupinga kwake sunna ya kivitendo, fi hamli ljinazati, katika kubeba jeneza. Wa kullu ma kana kadhalika min almuhdathat, na kila litakavyokuwa hivyo katika mambo ya uzushi ni hivyo hivyo kinyume na sharia, fahuwa dhalalatun ittifaqan, ni upotevu kwa ittifaqi ya wanavyoni. Fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dhalala wa kulla dhalalatin fi nnar. Hilo ni la pili. La tatu, Al-Albani rahimahullah asema annaha, ni kuwa kubeba jeneza kwa vipando, tafutu lghayatu min hamliha, hupotea lile lengo la kubebwa kwake, wa tashyiiha, na kushindikizwa kwake. Lipi? Wahiya tadhakkuru lakhirati, nalo la kukumbuka akhira, kule kubebwa jeneza. Kama nassa ala dhalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kama alivyonasi hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kama ilivyopatikana nasi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam fi lhadithi almutaqaddim fi awali hadha alfasli bilafdh, kwa hadithi iliyotangulia kwenye mlango huu wa kwanza kwa temko, Mtume aliposema wattabi'u ljanaiza, nafuateni jeneza, tudhakirukumul akhira, itawakumbusha nyinyi akhira. Wa sallallahu wasallam wabarik ala nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Swala lingine linasema, ni yapi yanayompasa mgonjwa? Ni juu ya mgonjwa kwanza aridhike na kadhaa ya Mwenyezi Mungu na asubiri juu ya kadari yake, na ni moja katika nguzo sita za imani kuamini kadhaa ya Mwenyezi Mungu alilokupitishia wewe kwenye kheri na shari. Wayuhsina dhanna birabbihi, na awe na dhana mzuri kwa Mola wake mlezi. Dhalika khairun lahu, hili kwake ni bora. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, ajaban li amri lmumin, ajabu kwa jambo la mumin. Mambo yake yote ni kheri, hilo si kwa yoyote isipokuwa kwa muumini. Afikiwapo na la kumfurahisha hushukuru kwake ikawa ni kheri, na afikiwapo na la kusikitika kama la msiba husubiri kwake ikawa ni kheri. Waqala sallallahu alayhi wasallam, pia akasema tena Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yamutanna ahadukum, asife asife mmoja wenu, illa wayuhsina dhanna billah, isipokuwa afe na dhana yake iwe ni mzuri kwa Mwenyezi Mungu. Ni hadithi aliyoipokea Muslim na vile vile al-Imamu al-Baihaqi wa Ahmadun fi musnadihi, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Suala lingine auliza, ni nini maana ya dua hii? Ipi?
Hii akaniandikia, Allahumma ahyini ma kanat alhayatu khairan li watawaffani idha kanat alwafatu khairan li. Tayib, maana ya dua hii ni kumwambia Mwenyezi Mungu, ewe Mola, nihuishe mimi ikiwa kuhuika ni bora kwangu, lakini kwa uamuzi wako, na nifishe mimi ikiwa kufa kwangu ni bora, lakini kwa ujuzi wako. Hii dua imetajwa pia kwenye Irwaul Ghalili ya Al-Albani rahimahullah, hadithi namba 683, volume ya pili kwenye kitabu hiki. Na ilikuja hii hadithi ni funzo kwa kuambiwa musitamani kufa hata kwa dhiki zozote mutakazozipata katika safari ya maisha. Waweza ukadhikika ukaona kusema si afadhali kufa, na yako haya. Mtu akadhikika kwa mitihani, mara akasema si afadhali nifie kapumzike kaburini. Na tokariri kuambia wasikilizaji, mapumziko ya kaburini huandawa duniani, na huwezi kukachikiwa kwamba kuwa wafa uenda kupumzika, lakini waweza ukafa na ukawa ndio ukaenda ukapata dhiki zaidi za kutopumua hata siku moja katika siku zote za hayatul barzakhia. Ni kumwomba Mungu kwa kuandama mafunzo aliyotufunza Mtume sallallahu alaihi wasallam ya umaridadi kabisa. Alimwambia ammi yake, usitamani kufa, usitamani kufa. Huenda kuakhirishiwa kifo kwako ikawa ni kheri kuzidi kutubu na kuzidi kukithirisha amali. Lakini ikiwa la kupelekea na shetani hutawasati sana, anini dhiki zote, si afadhali kajichie kitanzi? Ya nini dhiki zote, si afadhali kajirushe briji pale Nyale, ama kachome mamocho, ama kaitupe kwenye kisima, ama kwenye shimo la choo. Humpelekea mwanadamu hilo, na shetani uko nyuma katika kumsukuma kwenye kumwangamiza mwanadamu. Yakaja mafunzo maridadi. Ikiwa waona fikra za kupeleka hapo, nyosha mikono yako kwa Mola wako mlezi, umwambie, ewe Mola, nihuishe ikiwa uhai kwangu ni bora, na nifishe ikiwa kifo kwangu ni bora. Wallahu subhanahu wa ta'ala aalam. Suala lingine linasema, je, kuhusu wasia wa maiti kusafirishwa yafaa? Hala, asema al-aslu, asili hakuna hayo ya kusafirisha, lakini fuqaha wasema wa idha awswa, anapohusia mtu bi an yunqala ila baladin akhar, asafirishwe kupelekwa mji mwingine, la tunafadhu wasiyatuhu, wasia wake hautekelezwi. Fa inna naqla haramun, kusafirishwa ni haramu, ala almadhhabi sahihi almukhtar, kwa madhehebu yalo sahihi yalochaguliwa, alladhi qalahu alaktharun, yalosemwa na wengi, wasaraha bihi almuhaqiqun, na wakaweka wazi hilo wenye uhakikisho, wenye kuhakikisha mambo. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Suala lingine linasema, naishi na mume, tumezaa watoto mpaka washakuwa wakubwa, lakini hataki kuswali wala kufanya ibada yoyote, wala hana time ya kuketi kushauriana kitu chochote. Kila kukicha yuwazidi maudhi. Je, mtu kama huu waweza kukaa naye ama ufanye nini? Na linalonirudisha nyuma ni watoto, kwa sababu mimi mwenyewe nawaangalia. Nifanye nini? La kufanya ni nasaha kwa wingi na kuwatafuta wamwezao min ahli salahi, wende wakampe nasaha za kidini ili akomeke na hilo. Maana ikiwa yeye ni rabbul beiti, kitu kinachoitwa kuswali Hakupachikani kwake. Watoto nao watakulia kinamna gani? Ni maafa makubwa sana. Lakini ningependa ufahamu kwa kumfahamisha, ama yeye mwenyewe afahamu kwa kumsikilizisha hii fatwa ya kuwa ulama wetu wameenda kwenye msimamo mmoja kati ya misimamo miwili ya ukafiri wa asoswali, na si msimamo mwepesi, ni msimamo wenye nguvu sana, wenye uliosukwa na dalili kutoka kwenye Qur'ani na Sunna na maneno ya wema wetu waliotutangulia, ukafiri wa mwenye kuwatasali. Sasa ikiwa iko fatwa kama hiyo, kuwa na utisho wa kurudi nyuma ili dhuria zipate mafunzo ya dini. Qu anfusakum wa ahlikum nara, jikingeni nafsi zenu na watu wenu kuwakinga na moto. Sasa ikiwa uko msimamo wa ukafiri wa mwenye kuwata swala, taka uelewe kuna na msimamo kabisa wenye nguvu ya mwanamke wa Kiislamu kutobaki na mwanamume kafiri, na kafiri kutojuzu kabisa kumuoa Muislamu. Picha hii ukiichukua hutosha mtu kujirekebisha iji arudi kwenye malezi mazuri, kwa sababu kuna na watoto nyuma wa kuangalia wewe kiongozi wa nyuma. Kwa hivyo mpe nasaha, zidi kumpa nasaha, wape uambie marafiki zake katika wenye kupendelea na kheri, wampe nasaha. Asa Allahu an yuhditha ba'da dhalika amra, huenda Mwenyezi Mungu akazusha jambo lingine la sulhu na akarudi katika as-siratul mustaqim kuliko kuweko huko alipo. Wallahu alam. Suala lingine nasema, na swali nikifika kati nimesahau, je, nafaa niendelee au nianze tena? Muulizaji mwenzangu, kwa upendo na kwa utaratibu mpaka tujue ulivosahau, uliposahau, ulichosahau, ili tupate kutadaruki. Ulichosahau waruhusika kifikhi kukiunga uko kwenye swala uunge, ama hakistahiki kuungwa, imevundika uanze upya? Lahitajika ufafanuzi zaidi, na Mungu awajaze khairi kwa haya, na yaliyobaki tutayajibu siku za usoni. Tutu kuwa miadi kwa kila wiki, usikose Ijumaa na Jumamosi na Jumapili. Ijumaa usikose kipindi cha maisha ya akhira, usikose Jumapili kikao cha fiqhi, usikose Jumamosi kikao cha ahkamul janaiz, na usikose Jumapili kikao cha majibu ya maswali yenu, kwa sababu huchangulia kikao cha maisha ya akhira Ijumaa, Jumamosi kikao cha maelezo ya fiqhi, na Jumapili tukajibu maswala yenu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.